Haijawahi kuwa ajenda ya Chadema kwenye vikao vya kamati kuu, kwenye vikao vya kamati ya maridhiano, kwenye hoja 11 tulizopeleka kwa rais na kwenye maridhiano. Hatujawahi kulijadili jambo hili mahali kokote. Unashangaa mtu amezuka nalo kwenye jukwaa kwamba Mheshimiwa Mbowe ameahidiwa atapewa waziri mkuu. Waziri mkuu unatolewa kama keki ama mkate. Like serious? Waziri mkuu ni swala la kikatiba. Oh, makamu wa rais, jamani, nategemea basi viongozi wenzangu mkizungumza mambo mengine mzungumze mambo kidogo ambayo yatatuonyesha kama taasisi makini. Hili jambo sio kweli. Sijawahi kulizungumza mahali kokote, sijawahi kujadiliana na yoyote, wala sijawahi kupewa eti zawadi ya cheo. Napataje cheo cha bure? Mimi nimepigana miaka 33 ya damu na jasho, kwamba leo ndo nika compromise kwa ajili na ahadi waziri mkuu. Mimi aliniahidi ahadi zote alikuwa Magufuli. Magufuli alinipa kila aina ya ahadi ninayotaka duniani. Akaniambia kwanza jiunge na CCM nikupe cheo unachotaka. Chagua. Na utakuwa mbunge bado. Nikamwambia sitaki. Mwishoni akaniambia basi achana na Chadema. Achana na Chadema, we chagua biashara yote unataka kufanya, usiingie CCM lakini chagua biashara, nitakurudishia mali zako zote zilizochukuliwa. Nikamwambia mimi sijawahi kuongozwa na fedha. Naongozwa na misimamo ya chama changu. Kwa hiyo hoja ya serikali ya nusu mkate haijawahi kuwa ajenda ya Chadema wala haipo popote. Ile imezushwa huko tu kuzua tafaruni ambayo kwa kweli hata sijui maana yake nini.